Basi Baba Askofu, tunaendelea kushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya mapadre 9 katika shirika, katika kanisa. Baada ya hayo, Baba Askofu, naomba ruhusa sasa ni watume rasmi hawa mapadre wetu wamepadirishwa kwa ajili ya huduma, na baada ya mizunguko ya misa zao za shukrani na mapumziko mafupi wataripoti katika vituo vya kazi. Wengi wao watarudi kule walipokuwa wanafanya utume, na ninawaomba muwe tayari endapo hata baada ya muda mfupi itaonekana kuna hitaji la kubadilisha tena, lakini wengi wenu mtarudi kule kule ambapo mlikuwa mnafanya utume. Shemasi Abias Mkwetu atarudi parokia ya Gunyoda, Jimbo Katoliki la Mbulu. Padre Andrew Mauya yeye atahama, atakwenda parokia yetu mpya ya Mwenye Heri Yohane Merlini, Buigiri, Dodoma. Padre atakuwa paroko msaidizi. Padre Alphonse Gervas atarudi parokia ya Shanwe, Jimbo Katoliki Mpanda. Padre Deogratias Dimoso atarudi parokia ya Manyoni, Jimbo Katoliki Singida. Padre Francis Chrysostom tutarudi naye makao makuu ya shirika pale Dodoma kuendelea na utume katika kituo chetu cha mikutano cha Mtakatifu Gaspari. Padre Cyprian Damian naye pia atahama, atakwenda parokia Nkula, jimbo la Ifakara. Padre Methodi Kibiriti atarudi parokia Mtakatifu Gaspari Mbezi Beach. Padre Wilbard Chua atarudi parokia Itigi, jimbo la Singida. Na Padre Erasmo Mligo, Mwashamba Baba Askofu, huyo amefanya kazi katika jimbo lako kule Milimani Kinda, na waseminari wenzake wakiwa waseminari walimpa jina ambalo nilifikiri limebaki ndani ya seminari, lakini jana nikagundua limefika hata kwa waamini. Nilikutana na mabinti wawili waliotoka kule Kinda, wakaniambia tumekuja kwenye upadirisho wa bishop. Wenzake walimuita bishop na waamini wakasema wanakuja kwa upadirisho wa bishop. Kwa hiyo Padre Mligo, tunaomba urudi Kinda kusaidia majukumu ambayo tayari umeanza kutazama dispensary yetu, lakini pia kumsaidia Padre Mtalemwa na kusaidia pia katika malezi. Tumsifu Yesu Kristo.